Ya taarifa tu ambazo tumezipatia kipaumbele. Sema nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii at TV47. Jina langu ni Ruga Ival. Hujambo na karibu. Tunang'oa nanga na habari zetu ya ziara ya Rais Museveni hapa nchini, ambapo Kenya imeingia katika mkataba na taifa la Uganda kufanikisha usafirishaji wa vifaa vya petroli kupitia poti ya Mombasa kuanzia Juni mwaka huu, hii ikiwa ni kuzuia taifa la Tanzania kutekeleza jukumu hilo. Mataifa haya mawili yamesaini mkataba wa maelewano wa kuhakikisha ushirikiano wa masuala ya kijinsia, huduma kwa umma, maendeleo ya vijana na biashara. Mkataba huu unawezesha mazingira mazuri ya biashara katika mipaka ya mataifa haya kutokana na kuondolewa kwa vizingiti vyote vya kibiashara. Yoweri Kaguta Museveni amezuru nchini ili kusaini mkataba wa maelewano ambao utawezesha kampuni ya mafuta ya taifa hilo kusafirisha mafuta kuelekea nchini Uganda. Tukio hilo linazuia taifa la Tanzania kujaribu kuelekeza bidhaa hizo kupitia bandari yake, maamuzi ambayo yamechukuliwa baada ya mataifa haya kukosa kuelewana kutokana na kutumia paipu za KPA kama njia pekee.
Finally, as we have witnessed, the tripartite agreement on the importation and transit of refined petroleum products through Kenya to Uganda, whose signing we've just witnessed, enables Uganda National Oil Company Limited to import refined product commodities directly from producers in different jurisdictions, thus bringing to an end the challenges faced by the sector in Uganda. We will continuously provide support to make sure that this new agreement is implemented, is functioning, and is mutually beneficial. It is in our place as Kenya to support Uganda to achieve its aspirations when Kenya is called upon.
Apart from economic integration for prosperity, you need to address with the issue of strategic security. And the only way you can do it is through political integration. Because even if you are a common market, the army is not one. You don't have one army. Each one has got his small army there.
Isitoshe, vizuizi vya kibiashara kati ya vizuizi vingine kati ya mipaka ya mataifa haya vimeondolewa ili kuhakikisha uboreshaji wa biashara.
We will now explore jointly the extension of the pipeline from Eldoret to Kampala that will form the conversation in the next joint ministerial committee.
Mataifa haya yanapoendelea kuboresha mahusiano yao, Rais William Ruto amesisitiza kuongezwa kwa reli ya SGR kutoka Naivasha kupitia Kampala hadi taifa la Kidemokrasia la Kongo.